Kambera shara ndio lukano. Niba samba bunda sindara kama bere daba nda.
Ndikure.
Kino kiwewe kata ndakha kata khukhamala nyanga tsidaru ta. Kipandile.
Alafu ufanye hiyo ndizi uoneshe vile wamefunga mandizi zao.
Watu wa hapa walikuwa wakipanda mahindi eka moja wanapata zaidi ya gunia 15, na hata saizi kwa sasa upande wa sasa wawezi pata hata gunia moja kwa sababu niani zimeshaharibu sana.
Nilikuwa nimepanda mahindi nusu eka na mtama, lakini mahindi imeenda yote, imekuliwa yote, hakuna mahindi. Kama singekuwa nimepanda mahindi na mtama, hiyo shamba ingekuwa imebaki bure.
Tukishakula ni mahindi yetu ikimalize, sinaingia hata kwa napier grass, sinakula mpaka hata sinakula mafokado zetu.
Sasa hii mumbwa nakujanga asubuhi sana, saa 12 niko tu kwa shamba nafunga mumbwa, na mumbwa ikifukuza chini, ikibweka chini, alafu inapanda miti. Sasa inaniangalia tu na kukaa hapo haikai, na mimi natoka kuenda kufukuza pande ingine, na hiyo yote tena inasuka.
Wamenisumbua. Nimejaribu, hata nimejaribu kuita watu ya umbwa, wajaribu kufukuza, ni wasongi.
Tumejaribu hata tumechanga pesa tukaita watu wakuja wajaribu kuwafukuza, walishindwa. Hakuna hata chochote, hata moja, hakuna yenye hata waliua hata moja ama wafanya aje, iliwashinda kabisa wakaenda hivyo.
Mimi ni mama mjane. Sasa mimi ninapolima ninatoka huko bure, njaa ndio hii inanivamia. Sasa mimi sina mbele wala nyuma, na usaidizi wangu ni shamba.
Hii vitu imekuwa sumbufu na imekuwa tena gonjwa sugu kwetu kama wakulima. Inatupea mihangaiko, tunalima inaturudisha nyuma.
Siwezi toka niache mlango. Napata wameingia kwa nyumba, wamekula hadi chakula kwa nyumba. Huwezi ekea mtoto chakula akitoka shule uache mlango, wanaingia wanakula chakula yote.
Ile usaidizi tunataka tu ni vile wanaweza ondoa hii mangi hapa. Hatuna na maneno mengine. Ile tu watatusaidia hii mangi iende. Hata kama sijui vile wanaweza beba ama namna gani, kitu tunaomba tu mangi sitoke hapa tafadhali.
Chakula yetu ambayo ni hasa uti wetu wa mgongo tunauza, tunapeleka watoto kwa shule. Sasa tumeshindwa hata kulima, angalia vile hii shamba iko ijalimwa kwa sababu ya nyani.